What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of umbea. It is a new day, a new episode. Guys, niwaambia that sichoki kuwatafutia umbea because you guys, you made us to be the number one East and South Central Africa. Guys, by the way, tuko na gift sana mingi sana, na kama uko hapo hivyo unataka kutu gift, unataka kutu meet, just nifikie 0702 860 770. Nifikie pale hivyo kama unataka kutu promote in one way or the other. Mimi nasema Yuzzy, nipatie mpesa namba tufanye ile kitu, nipatie namba ya Jose tufanye ile, tupige story, like ni contact, niko, usiogope kunifikia, nifikie pale hivyo. Any support mazee tuna appreciate. Mimi nataka kutubuyia other machines, mimi na appreciate. Mimi kama Yuzzy nasema shukran because wewe ni mtu wangu, sio? So with me niko na Jose mwenyewe, mzee wa kazi. Vipi, unaendelea vipi?
Poa poa. Salama.
Jose, mimi najua kuna kitu moja nataka kwanza kujua.
Sawa, uliza ujibiwe.
Kichwa yako ilikuwa fake ama bandage ama hebu nielezee hiyo, ama ulikuwa na act?
No, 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 I wasn't acting.
What was happening?
Nilikuwa nimeumia. Setup ukiona hapa kuna kaalama. Kuna alama iko hapa. Nilikuwa nimeshonwa. So,
Acha nione.
unaona alama hapo nimeshonwa?
Sasa hii ndio ilikuwa imefungwa.
Eh, ilikuwa nini juu sasa hiyo ndio isipate vumbi.
Eh?
Nilikuwa nimefungwa isipate vumbi. Yaani as in hiyo sasa ndio nilikuwa nimetoka kuwekewa dawa.
Sasa nikuulize, hebu tuelezee mambo na kichwa ndio sasa tukupate vizuri.
Nilikuwa nimeumia tu, nilikuwa na zile na pia nilikuwa na internal injuries. But now I'm doing good.
Ulisema nini ilikuwa imehappen mpaka ikafika that point of kichwa hivi?
Si nilianguka hapa nikaguzwa na hizi mamawe.
And apart from that ukasema ulikuwa na scar.
Eh, kuna scar nilikuwanga nimeangukanga na pikipiki kitambo, so niliguzwa kwa hiyo scar. Yeah.
So saa hii una feel aje, Jose?
Niko afadhali. Although I'm not siko vizuri vile, but I'm at least I'm doing good.
Yeah?
Niko afadhali saizi kuliko kitambo.
Saa hii you are at least feeling okay.
Yeah, I'm at Sawa, asante.
Hey, pole sana, pole sana ndugu yetu. Tumekuombea sana mambo ikuwe fresh, sio?
Nimeona.
Jose, ulinipigia simu urgently like Yuzzy nataka kuongea naye, Yuzzy nataka kuongea naye. What's up?
We, nimeona maneno eh.
Aha.
Ah, nimeona msichana ni kama ameleta new boyfriend.
Aha.
Na hata tulikuwa tujamaliza hiyo, we were to meet na nini both parents hii weekend. Tulikuwa to meet wazazi wake. Sana shin, sasa mi nalemewa sijui niende ni meet ama nifanye nini sasa. Hao wazazi wake sasa.
Kwa nini?
Si nimeona already ameintroduce mtu. Yeah, but mi sina ubaya, unajua life ni yake. Yeah.
Unajua Jose, to be honest, hata mimi nikipata manzi yangu ameintroduce chali yake
Ah, unajua let me tell you. Let me tell you. Unaona hata kama last time ile tulikuwa naye. So tuliona huyu dem hata akinionyesha madharau mbele ya nini mamake, uliona? Of which si poa, so na she was very sure siwezi overreact mbele ya mamake. So hata ulikuwa unaona ananirusha hata karibu anipige. Cause anajua, huwezi piga msichana mbele ya mamake. So vile niliona hiyo kiburi amemea nikaona, huyo mtu amepata mtu. Okay, nilisuspect. Yeah. So at least my fears are confirmed, but mi sina shida mimi. Mi sitakimbilia.
Jose, ongea ukweli.
Sasa hiyo ni kweli, hiyo that's it.
Ongea ukweli. Let me ask you something. Did you used to love Jane?
Yeah. Sana.
Tell us.
Sana, that's why umeona nimeshindia kwenda kurudi.
Director, minimize that background, eh? Sijui nani hao wanacheka. Sorry.
Nasema mi nilikuwa nampenda sana. That's why si umeona nimejaribu kumrudia mara kama tatu. Sasa wengine tukiachana tunakosananga kabisa. Juu ni watu sipendi. Yeah, so yeye nilikuwa nampenda lakini sasa penye imefika it's like I'm forcing myself to her. So no need. Me, I don't believe in forcing things. Juu hata nikijiforce tutasumbuana tu tena. Mi ndamwacha tu a move on. Hivyo tu. Yeah, siwezi revenge. Unajua sasa ku revenge itabidi nitafute mtu pia mimi. But sioni juu itakuwa ni kama mashindano. So I'll just take my time. Nifanye vitu muhimu kwa maisha, si lazima ati saa zote wanawake wanawake, no.
Nikuuliza ile time ilikuwa na akina Amina, tuseme tu wanawake bila hata kuwataja.
Okay, iko hivi, in life lazima mtu apitie, tunasemanga kikwetu, ukikosa kuendesha ile nini kile kitaya ukiwa mdogo, ukiwa mzee utaiendesha. So ilikuwa tu ni part of life, lazima ufanye vitu kama hizo. Ikifika ifike sometime ukomae utulie tu.
So hiyo ni kumaanisha vipi? Unajua mimi mafumbo sijui.
Kumaanisha hiyo ushenzi ya nini, hiyo ushenzi ya wanawake ni nini, yani kushinda leo tukosana mtu nimechukua mwingine kesho. Ilikuwa ni hiyo time, lakini saizi nimemature up, nimeona hata ukishindana wewe ndio utaumia.
So you have suffered a lot.
Okay, nimeona at the end of the day it doesn't pay. Yeah, so yani sometimes pia mtu anatakanga aishi peke yake kwanza, ufikirie mambo zingine.
So you have learned.
Unaona watu wanakuchukua yeah, mimi nimelearn a lot by that. Nimelearn. Juu nimeona saa zingine watu wanaweza kuchukua, so tabia zingine zinaweza tuma watu wakuchukia kabisa yani.
So ulikuwa kwa kweli ulikuwa unampenda, sio?
Yeah, lakini sasa unaona penye imefika, it's like yani najiforce sana kwake, yani according to vile ina imply ni kama najiforce sana. So no need. Sioni mimi.
And apart from that,
Hata nikapatana na boyfriend yake, mimi naweza msalimia kwa uzuri, hata siwezi kuwa na ubaya mimi. Sina kabisa. Juu ukiona inafika mahali mtu aintroduce mtu ni kumaanisha wamejuana, walijuana, maybe walikuwa wanajuana kitambo.
Na nilisikia walikuwa wanaenda date mkiwa na yeye.
Si ni sawa, sasa umeona saa zingine unajua inasemekananga kwangu mpato nani? Anampatanga pwanguzi.
Eh, hiyo sijui kweli. Mi sijui methali ati.
Sasa nasema pwangu anampata pwanguzi, eh?
Oh, aha.
So si naweza kuwa nadhani mimi nilikuwa nadhani mimi ndio kagongi, kumbe kuna mgongo, kuna mgongi ule ya yule mkubwa sasa yani.
Unamaanisha nini hapo kwa mgongo?
Yaani nasema huyo ni
Unajua Jose anakuanga wa mafumbo kila wakati.
wa mgongo ule. Yaani sasa inamaanisha si mimi wananitamua ashanibatiza siku hizi wanitanga kigongi, si ni kweli? Sasa mimi nadhani mimi ni kigongi, kumbe kuna mgongo sasa ule mkubwa ule. Yeah.
So what about now? Do you still have that love if kungekuwa?
No, okay, kama imefika hapo, unajua
Na tuseme assume there is no boyfriend. As in speak yourself, speak out.
mimi nilikuwa ready kumruhusu. Nili confess nikasema yeah, me I was ready to go back to her. Si actually vile tulimeet nilikuwa my last time vile tulionana episode, si ilikuwa ni nimejaribu kumuongelesha akakataa. Mimi nilikuwa ready, si nilikuwa ready ni, mpaka nilikuwa nataka mpaka tukapangisha tu meet na mamangu na mama yake. Sasa ndio nashindwa hata naenda huko aje.
What about Pete? Pete. Thank you so much, Mr. Director. What about Pete?
Pete, mimi nilikwambia pete ilikuwa yangu.
Nakumbuka ulisema Pete ni yako.
Pete ilikuwa yangu. Unajua mimi nilikwambia mimi naogopanga Mungu, siogopi binadamu. Pete ni yangu. Nakwambia ile siku tukitoka nje aliniambia hebu hii pete. Si nilikuwa najaribu kunini? Nilikuwa najaribu turudiane ndo nikamletea hiyo pete. Vile tulitoka nje nilimwambia fanya, aliniambia hebu hiyo pete niende nikaitupe, usipee nani? Usipee Lucy. Sasa only that mimi nikakuwa shocked kumuona ndio amevaa. Na akashindia kukwamilia ni sio hiyo, lakini mimi I know what I say.
Nasikia fununu that Lucy hapatikani siku hizi because there's something that may be being cooked there. Ni ukweli ama ni uongo?
Ati okay, mi sijui mimi. Si mimi kwambia mimi hatuongeangi naye.
Kwa sure, Jose.
Yeah, more than sure. Lakini kuna siku alikuwa amenipigia but sikushika. Nilipata missed call so nikasema mimi sikumpigia tena.
Why is she losing? Lucy ako wapi sahi?
Mi sijui, labda akoko. Mi hata siendangi job kwake.
Huh?
Siendangi hata job kwake mimi.
Jose, unajua unakuanga mjanjezi sana.
Okay, ile kitu iko.
Maybe kuna kitu mnataka kutu suppress now maybe.
To be honest, sasa ile ukweli iko. Lucy hatukuwa tumekosana. Okay, ile kukosana yake ilikuwa kitu solvable. Lakini now that I was very much into Jane, that's why sikukimbilia kusolve. Sasa hii nikataka naweza solve na Lucy, you see? Lakini kwangu itakuwa ni kama nitakwambia hapo ndio failure.
Kivipi, kivipi? Unajua it's good, I understand.
Si hata unajua yeye fununi zilimfikia kwamba I'm on my process ya kurudiana na nani? Na Jane.
Na Jane.
She knows, yeah? Jordan nilimtext nikamwambia sasa better the devil you know than
The Satan is at king.
exactly.
Kama iendangi hivyo.
Whichever.
Yeah.
Sasa unaona unajaribu. So Lucy yako but sioni ndakuwa nimejiangusha bei sana kumrudia.
Na nikuulize, si wewe kulingana na msemo wako ulisema that unataka kurudiana na Jane so that you can fix what is happening between your mom, because mamako maneno yake ya mwisho ya mamako mzazi alisema that you must have Jane for her to forgive you.
Sasa lakini sasa unajua
Like was that why?
exactly, si alisema
So you was not into Jane getting back again.
no. Okay, ilikuwa mimi mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni juu ya mom.
Kweli.
But ikaendelea with the time. Unajua saizi wanasemanga hivi, saizi hata ukaona mtu mpendi, With the time hiyo love ina grow. You understand, yeah? So mi kumrudia nilikuwa nataka tu ndio nitengeneze uhusiano wangu na nani, na mamangu. Sikuwa much into her niki mara za kwanza kwanza, lakini ilienda ikafika mahali nikaona, at the end of the day mimi ndo nilikuwa na makosa. So Jennifer hata akiniringia kuwa na makosa, yani mimi ndo nilituma akuwe mkorofi. Lakini sasa unaona ameona mimi nimembembeleza sana saka mpaka hata yeye akamea pembe. To an extent ame introduce another boyfriend, which is very okay. Sasa ile kitu unajua sasa vile kumeonekana hivyo, sasa itabidi nionyeshe mama. Itabidi nimtafute niende nimuoneshe, nimwambie msichana wako si amepata mtu sasa.
So wewe mwenyewe you wanted the good, if yani vitu zikuwe tu sawa with your mom.
Exactly. Sasa unajua whatever I did previously ilikuwa kitu mbaya. Unajua kuletea mamako wasichana, ilikuwa ni tabia ilikuwa mbaya sana. So si ndio maana ukasikia akisema, na pia unajua kuna ile heshima ya familia. So hata ndio maana nikwambia vitu zingine hatukuwa tunaambia Mama Jane, hata hii story ya miscarriage nini, yeah, hatukumwambia. Juu sasa tukimwambia ilikuwa irudiane na hii, so unaona hii maneno yetu vile ilikuja ikaanza. Ndio maana uliona tulikanyagia kidogo tukaficha nani mam, naye tulikuwa najua si mtu wa mtandao sana, so hata hizo story hazingemfikia. Mama kwangi mtu wa mtandao ananga kazi na hiyo nini.
Na ndio nasikia ati Mama Jane akikuita mlevi, sijui pombe inakufanyia nini.
Sasa alisema unajua hizo zilikuwa ni tabia za kitambo. Yeah.
Hiyo kitambo kumaanisha vipi? Unajua ni mzee kwangu, so sijui.
Namaanisha hizo tabia za ulevi ulevi zilikuwa za kitambo sasa. Saizi mimi niliwacha.
Uliwacha kabisa.
Niliacha kabisa.
We, so are you planning maybe to introduce another girl ama what is your plan?
No, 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 no. Najua hivyo ndo mna expect, lakini mnashangaa nini?
Unajua Jose unatu surprising. Leo una introduce huyu, kesho huyu, like hivyo tu, eh?
Mnashangaa nini? With the time. Unajua mimi ni mwanaume na pia mwili unahitaji joto sometimes, eh? So ikibidi.
Ah, leo umesikia hiyo?
Ndio director.
Eh?
Eh.
Ati wewe ni mwanaume na mwili iko na joto vibaya.
Ikihitaji, sasa ikihitaji itabidi sasa niende, lakini si sahi. Saizi niko sawa. I'm sorted. Niko na service ya kutosha ile niko.
Kuna service.
Yeah, exactly. Ya kutosha kwa sahi.
Oh, so kuna service. Kuna service wapi?
Si
Kuko service.
oh, no, no.
Eh.
Sasa ile service nimefanyiwa saizi I think ni ya kutosha.
Eh.
So sina unless nihitaji sasa ndo nitatafuta. Utaona tu nikileta. Lakini kwa saizi sitaki mtu bado.
So
Na sasa yule ndaleta ni kuoa, si ati ni girlfriend sasa, itakuwa ni bibi sasa. Yeah.
Yule wa kuoa kabisa officially.
Exactly. Sasa ndio maana sitaki kubahati.
Hata harusi unachangamka vibaya sana.
Okay, mi sipendi mambo za harusi mimi. Sipendi mambo za harusi.
Hata kama ni ka private, unajua?
Eh, labda sasa hiyo useme hivyo.
Hata kama ni hapa kwa garden, hii garden unaona vile ni smart.
Sitaki kuanika mapenzi yangu hadharani ati harusi watu wakuje wote alafu wasikie tena mmekosana. Nakwanga sipendi yani kabisa mimi. Ah.
So what are we expecting from the side of your view according to the whole thing?
Okay, ile iko vile tulikuwa, as vile tulikuwa tumeplan tuende kwa Jane. Sasa itabidi tu, juu ni vitu za watu wazima, itabidi tu tuende huko bado tunaenda huko. So most probably next weekend itabidi tuende huko kwanza. E, juu tulikuwa tumepanga tu mi niende ninawe mikono officially.
Uko nayo mikono ama uongee na wao waitikie?
Sasa unajua ilikuwa hivyo.
Oh, ama ni according to the what is this?
Unajua unapiga kona inategemea ile speed umekuja nayo ndo unapiga kona nayo, umeelewa? So kona sharp huwezi kuja na speed iko juu, unaenda na speed ya chini. So as per vile mambo ziko saizi, saa hatuwezi enda kumbeg. Sasa ndambeg aje? Unajua nda act very foolish, ndakuwa mtu foolish. Sasa nimbeg mtu ako na mtu aje sasa? Si ni kumaanisha wanawake wameisha huku.
Man, let me ask you something. Juu wewe unajua Jane for 6 years, eh?
Yeah, exactly.
Vile Jane amereact aka introduce kwa boy.
Actually, unajua inaweza kuwa ni unajua let me tell you kitu, vitu zingine hapa, vitu zingine unaona zikifanyika hapa, ingine inakuanga ni, inaweza kuwa ni game. So inaweza kuwa, so that's why unasikia nakwambia lazima niende huko. Jane akajiongelee mbele ya mamangu. Aseme mbele ya mamangu alipata mtu, hiyo ni sawa, ndashukuru. So inaweza kuwa ni mchezo pia. I introduce mtu ndo nisikie nikuwe jealous sasa kabisa. Yaani ndio anipime kama kuna kamtu niko na.
Nako.
Unajua anajua akileta mtu pia mimi ndaleta wa.
Wako.
So unaelewa? Hiyo ni mahesabu napiga pia.
So inaweza kuwa ni anataka kukufilisha vile ulimfilisha na Amina ama
Exactly, juu mimi kuna vile sioni ki make sense. Umeproposiwa na chali na bado pete ni ile yangu. You understand?
Hata ukimuuliza huyo jamaa anajua hiyo pete si yake.
Yeah, kulingana na vile jamaa alisema director, si alisema pete ni yake. Alisema pete ni yake, si ni kweli? Eh? Na receipt, na akasema pia kuna receipt, sio?
Rishiti zinaweza tengenezewa River Road, is everything. Mi hata ukitaka nitakuletea hata rishiti ya kuuza simiti, kuuza pombe, nakuletea mingi. So rishiti hakuna kitu inamaanisha.
So wewe uko 100% that Jane anaolewa na pete yako.
Si ati ni 100%, ni sure. Umeelewa? So hapo kuna ile kitu sielewi. Ama ikuwe maybe alipewa pesa akanunua na akakula, maybe huwezi jua cause hiyo ni nini ile yangu.
Hiyo pete na inakuumanga Jose, to be honest.
Sasa juu mtu anasema hataki kitu yako na naye ndo anaikuamilia. Ni kama mtu umpe chakula na aanze kukula anasema mimi sitaki chakula na meza tu. Unaelewa? Sitaki chakula na meza tu. So but haina shida. So what I'm planning as for now ni weekend ifike, tuende na mom, itafute yango moja, tuende mbele yao watu. Mi Jane kama alipata mtu aseme hadharani, ndio in case of anything akuwa yuko kwangu. You understand? Yeah.
Lakini deep down Jose, tukiongea tu kweli, ile imekuhit, like imekuhit.
Okay, ukweli kabisa lazima inihit as a kama mtu, lakini tu mimi nimezoea, mi hizi ni hit sana. So unajua mi si mimi
Ni vizuri tuongee kweli Mr. Joseph. You know, it's a fact. We can see, si ni ukweli. Tunaona. Alafu tena tumekuwa kwa that line of duty. We have been seen. So, and we know you.
unajua ile kitu iko. Si mi unajua I understand myself better kuliko anybody else. You understand? So ule mtu ananijua zaidi ni Mungu na shetani. Labda wao ndo wanaweza kuwa wananijua zaidi ya vile najijua.
Sisi tunasema tunajua the general one. The Jose we know.
Okay, ile kitu iko. Nimekuambia Jane nilikuwa nampenda. Umeona? Na kama unakumbuka last time hii episode ya mwisho ile last time tulikuwa, hii time nilikuwa nimeumia. Si ulisikia ilifika mahali mimi nikachoka, nikamwambia kama unaweza nionyesha madharau mbele ya mamako. Na mimi sijai kufanyia hivyo mbele ya mzazi. No need, haina haja hata hiyo mapenzi imeisha. Actually mimi sina feelings zake kwa saizi. Nilikasirika hiyo time. Alafu tena to make matter worse, ana introduce him. Sasa uta expect nimpende kweli mimi? Nimechoka mimi.
Umechoka.
Ah, sitaki mimi.
Nishachoka.
Na mwenyewe unapendanga una chai wewe, umekuwa nkali wewe bana wewe.
Mimi napenda umbea jamani. Nimekuwa mkali. Ni kwa sababu nilikwambia tubahatishe hata kidogo, sio? But Jose me to be
Wewe unafurahianga, wewe unachekanga kwa mazishi wewe. Yeah, wapenda sana kucheka kwa mazishi wewe.
Si kwa mazishi.
Mimi naumia na unacheka tu.
Nikukumotivate ndio tuko, unajua tuko single. Tuko wengi.
Uko single wewe?
Yeah. So
Na wewe siku moja utuletee hiyo bibi yako wewe.
nitaleta tu, lakini Jose, mazee mimi kama ni mtu, kama kuna kitu mnapika na Lucy, tunaomba tu ikuwe sawa. Na kama hakuna ni sawa, sio?
Kwa hivyo ni kama unajua.
Nimeuliza tu because sijaona Lucy for a couple of days. Sino director, sijamuona for a couple of days. If there is something you're cooking, well and good, you are ready to receive. If there's nothing you're cooking, well and good.
Sasa
Ama namna gani?
okay. Unajua ukisema hivyo unaweza niamsha sasa nianze kumfikiria na alikuwa nishamtoa kwa akili sasa.
Hiyo hata sijasema umfikirie, nimesema.
Au unanipima eh.
Unanipata? Wadau, vitu ni mingi sana. Hebu niambie hapo kwa comment section, what do you think of Jose showing up after the introduced boyfriend has been done? They are kissing mwah, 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 live on camera. The guy suggests that he has the receipt and Jose anasema anaolewa aje na pete yangu. Nakumbuka Jose alisema that I want Jane so that I can fix my family.
Unajua nasema sijina kana najua akifanya vitu kama hizo ndaona tu. Ni mimi nafilishwa but mimi sina shida.
You unafilishwa, so una admit.
Actually na admit ni mimi nafilishwa tu. Yeah.
Wadau, niambie hapo kwa comment section. Unajua ni vizuri tupige story kwa live chat, tupige story, tupige story. Because huu mwezi wa mapenzi on February mazee imekuwa with a lot of drama mazee, imekuwa na vitu mingi, hatujui huyu Jose anafilisha Jane, Jane anafilisha Jose. Like where are we? Vitu ni mingi wadau, but mimi sina maoni, sina la ziada because my director ananiambia that lights zetu leo zinazima. Sijui leo kuna tu ma complication 1 2 1 2, but guys niwaambia that hata kama ni kidogo mazee, najua mtapenda na mtakula vizuri na tutachangamka, sio? So wadau, hebu angalia simu yako kama umesubscribe. Kama hujasubscribe, guza hiyo kitu. Angalia kama umelike the video. Kama huja like, like the video.
Like, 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 like. Share, sambaza. Napatana TikTok, Facebook, share everywhere. Platform yote. Namba zao ukinifikia tutapiga story, sio? So wadau nawapenda sana. I have been having Jose. Tumepiga story, but mimi sina maoni. Let us meet on our next piece of Umbea. Asanteni.